Alafu kingine, vitu ninavyompa mimi huwezi kumpa.
Ah, kumbe unijui eh? Unijui.
Mambo?
Poa, vipi?
Poa, mzima.
Mimi niko sawa.
Hapana. Hauko sawa. Mimi sijazoea kukuona hivyo. Haya, mbona una mabegi hivyo?
Niko kwenye matembezi tu.
Hapana Sifa. Kipo unachonificha. Kwa naomba unijuze.
Grace, ni kweli kuna kitu nakuficha. Hapo unaponiona niko katika harakati za kutoka kwenye umri. Inamaanisha naondoka katika umri. Kuna jambo limetokea pale nilipokuwa naishi. Mimi na mwenzangu tumefikia tamati na yeye kuchukua jukumu la mimi kunifukuza pale. Kwa maana unaniona niko na mabegi yangu. Safari iliyopo hapa ni kurudi kijijini kwetu.
Oh, kumbe shida ni hiyo tu. Basi sikia. Mimi sitamani wewe utoke kwenye mji. Kwa sababu itanipa tabu sana mimi. Na kama shida ni sehemu ya kuishi, hiyo niachie mimi. Nitakutafutia chumba, nitakulipia kodi, then utakuwa unakaa hapo.
Kweli?
Yeah.
Grace, uko serious na unachokisema? Basi nishukuru kwa hiyo. Kwa maana nilikuwa nimeshakata tamaa na nilikuwa sina malengo yoyote ya kubaki tena katika umri. Kwa maana kwamba Regina ndo alikuwa kila kitu kwangu. So kama umeamua kunisaidia na kuomba usije kuwa kama Regina. Nashukuru sana.
Hapana, usijali. Sawa, twende basi.
Za masiku
Hazijaandikwa.
Najua kweli haziwezi kuandikwa kwa sababu kwa sasa huna hata mtu wa kulipia kodi. Kwanza bwana ni naye na natamba naye, kwa hiyo usishangae unaponikuta naye.
Hivi Joani, kunyamaza kwangu unaniona mimi ni mjinga, sio? Hivi unajikuta nani?
Bidada, kuwa makini na hicho unachokifanya. Nitakukuta jambo.
Mi naona unaongea sana. Anayejiamini apigi kelele, na chabuku mbili unajikuta mayele.
Joan, unifahamu vizuri, sio? Nataka nikuonyeshe upande wangu wa pili. Nionyeshe mshenzi mkubwa.
Jana kuangalia hata sikumalizi. Hivi wewe unanichukuliaje? Mwanaume wako nimeamua kukuachia. Sasa hivi mimi na bodaboda yangu umeamua na wewe uruke naye. Mimi kila anga ninazopita wewe upo. Hivi una nini? Mwanamke mwenyewe mgumba, uzai, bodaboda mwenyewe ameshinda hata kupeleka basi hata gesi sijui za 5,000, zipo hadi 7,000, unaenda kupeleka majumba mabovu. Una akili wewe? Yaani nimekutoa akili nikakuona na kuchukulia kinyia. Yaani hujielewi. Kana kazi ya kutoa mimba, umalaya nini wewe? Kwani wewe mimi nikitoa mimba inakuuma? Tumbo lako? Watoto ninao watoa mimi ni wa kwako? Si wangu. Alafu unajua nimekuangalia tu unavyosema si umenibebea mwanaume wangu mimi nampenda. Kwa hiyo ulivyombeba wa kwangu mimi nilikuwa simpendi, si ndio? Wewe nikuchekea wewe utanipanda kichwani. Sikiza nikwambie wewe bidada. Ukiona mpaka mwanaume wako anakuchiti, basi jua kuna vitu ambavyo kavikosa kwako alafu kwangu amevipata. Alafu kingine, vitu ninavyompa mimi huwezi kumpa. Kumbe unijui eh? Unijui.
Shida eh? Hebu tulia. Tulia dada. Usifanye hivyo, tulia bana. Hebu jaribuni kuwa tulivu. Sawa. Dada, mwache, mwache. Dada, mwache, subiri dada, subiri. Mwache, mwache. Msikimbizane, mtaumizana. Hebu jaribu kuwa mwelewa. Dadangu, subiri. Acha ukorofi. Acha ukorofi. Kwani ilikuwaje mpaka mnafikia hii hatua barabarani mnakimbizana eh? Mabinti warembo mnataka kuumizana. Kwa nini mfikie huko? Mnaweza mkakaa tu mkakubaliana na mkaelewana eh? Hebu shida nini kwanza? Shida ni nini dadangu mpaka mnakimbizana barabarani?
Unasikia kakaangu? Yaani huyu jeuri, kiburi. Yaani kazi yake kuchukua mabwana wa watu. Sasa leo nataka nimuonyeshe. Afu
Dada, subiri wewe, tulia, tulia dada, tulia. Tulia dada. Relax. Jamani, sikilizeni. Mnapoelekea sasa mimi nitawaacha. Muumizane mtajua wenyewe. Muogope? Mimi nitawaacha mbaki wenyewe. Maana naona sasa kila nikiwaelekeza mtaki kuelewa. Shida yenu nini sasa? Eh? Hebu jaribu kuwa mwelewa. Na wewe hiki kamdomo kako punguza, utakuja upasuliwe. Mimi nakuacha.
Halafu wewe tena naomba ukae mbali na maisha yangu. Nasikia? Haiwezekani umchukue bwana wangu afu endelee kuniletea dharau.
Sawa dadangu, nimekuelewa. Ila wewe huyo anataka kumwendekeza ni ibilisi. Na ushajiuliza kwamba ukilifanya hilo nini kitatokea baadaye? Madhara yake yatakuwa makubwa sana. Mimi ningewashauri tu ni vyema mkamwepusha huyo shetani, mkaachana na hili swala ambalo mnahitaji kulifanya, mkabaki na amani. Dada, usi uko unaelekea huku, mimi nakuomba urudi huku na wewe uende zako huku.
Nishukuru huyu kaka. La sivyo leo ningekuonyesha upande wangu wa pili.
Kwani mimi nakuogopa?
Kamdomo. Punguza. Dada, nakuomba tu uende. Achana naye huyu kashakuelewa. Sawa dadangu. Sasa tulia. Kashaamua kuondoka, tulia.
Hilo!
Wewe mkorofi sana. Kwa nini unakuwa hivyo?
Kaka. Hivi kama vile nishawahi kuona sehemu.
Unajua hata mimi sura yako sio ngeni kabisa. Sijui nilikuona wapi.
Tushie kukutana, nakumbuka kipindi kile tupo
Okay, nimeshakukumbuka. Sasa mbona kumbe hivi? Sasa mbona unakuwa mkorofi mkorofi? Kumbe ni mgomvi eh?
Hamna, watu wananichokoza. Tuachane na hayo kwa sababu tumeshafahamiana. Unaonaje kama nahitaji kukupongeza kwa hili jambo ulilofanya leo? Kwa
Kunipongeza kwa maana ipi? Sijakuelewa dada. Hapana. Hapana dada. Mimi nilichojaribu kufanya ni kutenda tu wema ili amani iwepo, sababu mlipokuwa mnaelekea ni kubaya sana. Mngekimbizana, mngeumizana, isingekuwa vizuri. Kwa hiyo niseme tu mimi msaada wangu umeishia hapo. Nashukuru sana. Naomba uelekee huko, mwezi ameshaondoka. Itakuwa vyema zaidi.
Yaani mimi kwangu hiki nilichofanya ni kikubwa. Kwa nahitaji nikupe kidogo utamperemende. Getoni kwangu wala usisumbuke na kuhusu gate, sijui guest, sijui nini. Tunaweza kwenda magetoni kwangu tukamalizana.
Dada, ngoja tu nikueleze kitu. Msimamo wangu uko pale pale kama nilivyokueleza siku ile, na leo narudia tena. Siwezi kufanya hilo unalotaka wewe ghafla ghafla hivi. Kwa itoshe tu kusema kwamba haiwezekani.
No, sio hivyo. Mimi siwezi kukuacha hivyo. Yaani sitajisikia vizuri. Kwa tafadhali, kama unataka nijisikie vizuri, twende. Wewe mbona kwa hivyo bana? Eh? Si chap tu. Afu unajua wewe mpaka umekaa vizuri yani. Kaka, kwani shida nini? Eh? Kitu gani ambacho sina? Eh?
Nikwambie tu ukweli. Wewe vitu vyangu huna. Una vitu vyangu. Mimi napenda mitulinga alafu nikitazama hapo sioni. Kwa hiyo dada. Baki salama.
Kwani nakwambia haingii? We kaka we. Nenda kwanza, hii mwenyewe nakutaka kutunuku bure hapo naweza kuleta haya. Mwangalia na matege yake kwanza kama kuku. Kwani mimi sina nini? We kaka! Mara moja nakutania, njoo twende.
Ni shida nini? Yaani watu wazima, wanawake wazima na manyonyo yenu kabisa mmesimama barabarani mnapigana. Regina, hadi wewe ndugu yangu unapigana barabarani. Hiyo tabia umeanza lini?
Unamwona huyo mdada? Mume wake ndo nimezaa naye.
Unamaanisha baba Kacholi?
Ndio.
Haya, mnaweza mkaniambia hiyo sababu inayofanya mpigane hapo barabarani ni nini?
Hapo hapo shoga yangu. Mimi huyu bwana wake nimeachana naye. Huyo mwanaume wake nimeachana naye. Yeye sasa hivi cha mno anaamua kutoka na bodaboda wangu. Si unajua bodaboda wangu? Ndo anatoka naye. Tena nimemkuta majumba mabovu hata na hayo mwanamke huyu.
Dada, hivi una pepo la ngono eti? Hivi kinakushinda nini ukae ndani na mume wako utulie? Kwamba mume wako akuridhishi au? Afu dada yangu sikia nikwambie. Usipende kuingilia ugomvi ambao haukuhusu. Hata hivyo, hilo pepo la ngono kama mimi ninalo, basi na ushoga kwa mimi. Alafu kingine, unajua maumivu ya kuchukuliwa mume wako, si ndio? Kabeba mume wangu, kaona haitoshi, anakuja mpaka nyumbani kwangu kunitambia eti kisa tu kazaa naye. Hiyo ni yake. Kwa hiyo mnahisi kusimama hapa barabarani kugombana ndio kitakuwa chanzo cha kumaliza maumivu yenu? Nataka kwenda kuishia ndio hapo hapo. Regina, kweli kabisa na wewe umeridhika kusimama barabarani kuanza kupigana kisa mwanaume?
Wewe hujui tu inavyouma Selini.
Mimi sioni haja ya nyinyi watu wawili kugombana hapa barabarani. Hamuoni kama mnajidhalilisha kweli? Dada, nikushauri tu kwa ushauri mdogo. Naomba ukakae ndani na mume wako utulie. Acha hizi mambo. We ni mke wa mtu, jiheshimishe. Mwanamke kabisa unajielewa, unajitambua, unaenda kulazwa kwenye majumba mabovu. Sasa sikia. Mimi nilikuwa nakuomba tu kama hutojali unaweza ukaondoka. Mwepushe ibilisi basi.
Afu wewe sijamalizana na wewe. Mimi mwenyewe haijaisha.
Basi.
Muone kwanza, kiangalie chenyewe. Yaani hiki.
Basi na wewe Regina jamani. Hivi si wachane na mambo haya ya sharishari lakini.
Regina, unajua unanishangaza. Unanishangaza mno. Umewezaje kubaki na hii siri kwa muda wote huu? Ina maana una ukweli na uliendelea kunificha. Wewe ni mtu aina gani wewe Regina? Regina, Kacholi sio mwanangu. Nashindwa kuamini kabisa. Na sijui itanichukua muda gani kuweza kuamini hiki ambacho tunaambia.
Mponda, usichokielewa nini hapo? Ndiyo, Kacholi sio mwanao.
Kama uliweza kuificha hii siri muda wote, yani wewe ushindwi kufanya jambo lolote la hatari. Regina, mbona una moyo wa kinyama kiasi hiki? Na kwa nini umeamua kunieleza hilo sasa? Au kwa kuwa nimekueleza habari za kuwa na mhitaji mwanangu? Mbona imekuwa ghafla hizi taarifa? Regina, unaniambia habari za kuwa Kacholi sio mwanangu kipindi ambacho namhitaji Kacholi kuliko kitu chochote. Hebu jaribu kunielewa basi. Kama kuna kosa nimekukosea mamangu, niambie ili niweze kulirekebisha kuliko kuniambia kuwa Kacholi sio mwanangu. Huo ni ukatili, tena ni ukatili mkubwa ambao unanikatili kwenye maisha yangu. Na unaweza ukanifanya nika lose concentration kabisa. Hivi ulikaa ukawaza endapo ukiniambia swala kama hilo, mimi nitakuwa katika hali gani? Regina, usiwe hivyo mamangu. Namhitaji Kacholi wangu. Na mimi bado naamini kuwa Kacholi ni mwanangu. Na sidhani kama itatokea siku itafutika hiyo imani yangu.
Mponda, Kacholi sio mwanao. Na ngoja nikukumbushe kitu. Nilivyomwambia mume wangu kuhusu ile mimba, alikataa na akaamua kunifukuza. Kwa hiyo nikaona nitaenda wapi? Ndio maana nikaamua kuja kwako wewe na kukwambia ile mimba ya kwako. Lakini ukweli yule mtoto sio wa kwako. Kwa hiyo Kacholi ni mtoto aliyekataliwa pindi alipokuwa mimba.
Sasa kwa nini uliniambia kwako? Na nilikuuliza mara kadhaa. Ina maana ulihitaji wema wangu tu wa kukusaidia na sio kingine. Ukupaswa kutumia kigezo hiko cha kuniambia kuwa yule ni mwanangu. Mimi ningeweza kukusaidia hata kama usingetumia hiko kigezo. Ama kweli leo naamini kuwa ule usemi unasema kwamba wanawake mna dunia. Wanawake mna dunia yenu ya pekee yenu.
Upendo wangu umekuwa wa kugawanya na sio kuzidisha. Angalau ingekuwa hesabu za kujumlisha, huenda ningekokotoa, ila haya mafumbo kiukweli yananizidia. Maswali kwako mama, baba yangu ni upi? Unasema kanikataa,